Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inataka kuimarishwa kwa vituo vilivyopewa jukumu la kukabiliana na ufisadi nchini ili kutatua changamoto wanazokumbana nazo. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak alisema kuwa tume hiyo, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mahakama zinachukua jukumu la kuongoza vita dhidi ya ufisadi na kwa hivyo basi kiungo dhaifu kati yao kinaweza kuhatarisha mchakato wote. Twalib alihimiza zaidi kuzingatiwa kwa uzito wa kesi ambazo tume hiyo inapaswa kushughulikia ili kupunguza shinikizo wanayopitia katika kushughulikia aina zote za kesi za ufisadi.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi Twalib Mbarak alihudhuria mkutano wa 12 wa baraza la wahariri wa habari nchini, ambapo alizungumzia changamoto zinazokabili mashirika yaliyopewa jukumu la kupambana na ufisadi nchini.
There is no point of expanding the EACC and you don't expand the DPP. Are we together? Because at the end of the day, my cases will go and get clogged where? With the DPP. So we have to look at how to enhance, how to expand the DPP, ODPP, how to expand EACC, and how to fund the judiciary. If one of those is stuffed, it's a problem.
Alipendekeza kuimarishwa kwa taasisi hizo ili kufanikisha vita dhidi ya ufisadi.
We must address the strengthening of all the institutions, not one. That is how we shall address the cases.
Twalib vilevile alisema kuwa ni vigumu kwa tume ya EACC kushughulikia kesi zote za ufisadi, akipendekeza kurekebishwa kwa sheria ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi ili kubaini ni kesi zipi zinapaswa kuhamishwa kwa mashirika mengine kulingana na uzito wa kesi.
I've trained with the FBI. I've been there. The anti-corruption unit. They have a threshold of what constitutes a corruption case. Hii ya polisi kuchukua barabarani is supposed to be dealt by the police themselves. Unfortunately, you know what goes on.
Alipendekeza pia kutekelezwa kwa huduma zote za umma kwa njia ya mtandao ili kuziba mianya inayotumiwa na makundi ya wafisadi.
They see ulikuwa Nyali hapo ukitia mafuta. Wanasema this is the prime suspect. One day they arrest you. But here becomes a problem because automation is a problem. So when we automate a lot of system, we'll address the issue of corruption.
Tume hiyo kwa sasa imechunguza zaidi ya kesi 3,500 mwaka huu na asilimia 95 ya faili kukabidhiwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa hatua zaidi. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.